Kijiji cha Mgomba Kati katika kata ya Mgomba katika mkoa wa Pwani ni miongoni mwa vijiji vingi vilivyoathiriwa na athari za mafuriko katika eneo hili la Ikwiriri ndani ya wilaya ya Rufiji. Kinachoshuhudiwa hapa, mtazamaji, ni maji yaliyotuama katika maeneo yenye makazi ya watu. Kwa taarifa yako tu, eneo hili si mbali sana na katikati ya mji wa Ikwiriri, eneo ambalo ndio lenye idadi kubwa ya makazi ya watu. Makazi mbalimbali ya watu yanaonekana kuwa ndani ya maji, na hadi hivi sasa ninavyokuambia hakuna yeyote anayeishi hapa. Wengi wamehama makazi yao kutokana na athari za mafuriko. Athari za mafuriko zimepiga vilivyo katika wilaya hii ya Rufiji ndani ya mkoa wa Pwani. Watu wengi wamepoteza maisha, lakini wengine wamepoteza makazi. Ukiachana na makazi tu, vyakula na vitu vingine pamoja na athari mbalimbali zimewakumba wakazi wa maeneo haya. Kama ulidhani janga la mafuriko lililoacha watu bila makazi na wengine kupoteza uhai wilayani Rufiji mkoani Pwani ni jambo jipya, unakosea. Eneo hilo lina historia ya muda mrefu ya kukabiliwa na adha hiyo. Kwa mujibu wa wakazi wa muda mrefu katika wilaya hiyo, janga la mafuriko liliwahi kutokea mwaka 1936 na kuathiri mamia ya wakazi wa wakati huo. Historia ya majanga hayo ya mara kwa mara, kwa mujibu wa wakazi hao, ndiyo sababu ya kuzaliwa kwa baadhi ya mabwawa na mito ukiwemo Lingola.
Mimi naitwa Faraji Sefu Maloa, ni mkazi katika wilaya Rufiji sasa hivi karibu miaka 40, na ninafahamu habari hizi za mafuriko kulingana na watu ambao nilikuwa nakaa nao. Hiyo mara ya kwanza wanasema 1936 kulikuwa na mafuriko makali yanaitwa Lilale, ambayo imetengeneza instruction hizi za mito. Kwa mfano nakupa daraja Ngayonga, wakati unakuja unaenda south of it, north of it, una daraja Ngayonga, daraja Mtanga, unakuja Tingetingeni, unakuja Ruoi up to Kitembo, that is the end of the floods. Ukienda mashariki unakuta kuna ziwa wanaita Umwe, kuna mito Lungola unaitwa Kingola, na kule kwingine mpaka tunafika delta za mto Rufiji, na zote zimetengeneza floods. Na mara nyingi wanakuambia kwamba floods zinatengeneza deltas. Hata ukienda katika mito kama Mississippi au Orange utakuta kuna deltas, na mto Rufiji umetengeneza delta.
Licha ya wananchi kukabiliwa na adha hiyo, Maloa anasema kinachowabakiza kwenye maeneo hayo ni rutuba iliyopo kwenye ardhi kwa ajili ya shughuli za kilimo.
Ni bado watu watakuwa wanafuata nini? Facilities according to the basin. Unajua basin is very fertile land. Kwa hiyo mtu hawezi kuepuka hiyo, lazima atakwenda kwenye fertile land. Huwezi kwenda kulima katika drought area. Hizi kwenye maeneo ya Kitembo watu hawapendi kwenda kukaa pale, lakini ni drought area, lakini wanakuta kwenye nini? Kwenye eneo la mto Rufiji ni zuri, watu wanalima mahindi, wanalima nyanya, wanalima maboga, wanalima nyanya chungu, wanalima mabamia for a long time.
Pamoja na historia hiyo ya mafuriko wilayani Rufiji yaliyotokea Aprili hadi Mei mwaka huu yanatajwa kuwa makubwa zaidi yaliyowahi kutokea miaka iliyopita. Kutokana na hali hiyo, serikali imechukua hatua ya kuwatafutia wakazi wa maeneo hayo makazi mapya ambayo mara nyingi mafuriko hayaingii, kama inavyoelezwa na mkuu wa wilaya ya Rufiji Meja Edward Gowele.
Kuna maeneo ambayo Serikali ya vijiji iliomba kutoka kwenye msitu wa TFS zaidi ya eka 150, tuligawa pale viwanja zaidi ya 600. Kwa wananchi walio wengi waligawa viwanja pale bure ili waweze kuanzisha makazi.
Ndio.
Wapo ambao wameshaingia na tunaendelea kuhamasisha watu waendelee kuingia.
Sawa sawa.
Pia tunaona kijiji cha Chumbi juzi kimekata zaidi ya viwanja 500 ambavyo pia wananchi tumewa encourage kuomba na waweze kupokelewa kwenye vijiji kwa utaratibu ule wa kuomba kwenye vijiji kwa gharama ambayo ni cheap kabisa.
Sawa kabisa. Sawa sawa.
Kwa hayo maeneo watoke maeneo mabondeni waje kae maeneo ambayo ni salama.
Sawa sawa.
Kuna maeneo wametoa bure, kuna maeneo angalau wanachangia gharama fulani kwenye kijiji. Kwa hiyo hizo ni long term plan ambazo tumeweza kuziplan sisi kama wilaya. Tumeendelea kuhamasisha watu kutokurudi kwenye maeneo yale ya awali. Na wale watu wote ambao tulikuwa tumewahifadhi kwenye kambi waliendelea kwa kuhamasika, ndugu jamaa wanawachukua, na sasa hivi kwenye kambi hatuna mtu hata mmoja.
Ni kweli. Safi kabisa.
Na wale watu wote wakati walikuwa wakiondoka tulikuwa tunawapa na chakula cha kujikimu cha miezi miwili na mwezi mmoja na familia zao.
Sawa sawa. Sambamba na hatua hiyo, Meja Gowele anasema serikali inaendelea kutoa misaada mbalimbali kwa waathirika wa mafuriko ikiwemo vyakula na vifaa.
Na misaada ambayo tumeipokea, Mheshimiwa Rais kwanza lazima tumshukuru Mheshimiwa Rais. Awali kabisa tulikuwa na watu ambao wamekosa makazi kabisa, watu kama 498.
Sawa sawa.
Hao watu 89 wengine walikaa kwa ndugu jamaa na marafiki. Hao watu 498 walikosa makazi kabisa. Mheshimiwa Rais alituletea mahema makubwa, mahema 12 ambayo yaliweza kuaccommodate wale watu wote.
Sawa kabisa.
Lakini alituletea chakula zaidi ya tani 200 chakula ambazo tulianza kuwahudumia watu walikuwa kwenye kambi, lakini tuendelea kuhudumia watu ambao wamepokewa na ndugu jamaa na marafiki.
Sawa sawa.
Siwezi kupa takwimu kamili vyakula ni kiasi gani ambao tulipokea.
Ndio.
Mheshimiwa Rais kutokana na mahusiano yake mazuri, taasisi mbalimbali zilikuwa zikituletea vyakula.
Nzuri kabisa.
Taasisi za ndani, zingine za nchi kwa maana ya mabalozi.